Tutaendelea kuteua walimu wanawake wenye uwezo kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Ni mara chache sana unakuta kazi zinafanywa na kina mama, kama mlikuwa mmefanya uteuzi mzuri alafu ikawa kazi ya ovyo ovyo, si ndio? Ndio iko hivyo. Yaani hata nyumba, hata mama, hata mwanamke akiwa yani single parent, akiwa mama, atasimamia nyumba yake, hawezi kuwa baba akasimamia sawa sawa. Baba ataleta mambo mengi tu, lakini mama hawezi, kwa sababu mama ana interest ya kuona kwamba watoto wanakuwa, familia inakwenda vizuri, na ndio heshima ya mama yeyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Najua kwamba
Kitengo cha walimu wanawake Bukombe kiliazimia kununua majiko ya gesi na kugawa katika shule zote za wilaya ya Bukombe. Kitengo kiliamua hivi ili kupunguza changamoto mashuleni, hasa katika swala la chai au chakula cha mchana. Kitengo kimefanikiwa kugawa majiko haya kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza majiko 42 yaligaiwa shule zote za tarafa ya Siloka mwaka 2023 Machi. Awamu ya pili ni leo tunagawa majiko 84 kwa shule zote za tarafa ya Ushirombo na Bukombe. Hivyo kitengo kimefanikiwa kugawa majiko 126 ya gesi yenye thamani ya shilingi 6,930,000. Pia kitengo kimefanikiwa kuadhimisha sherehe ya siku ya mwanamke duniani na siku ya mtoto wa Afrika. Ndugu mgeni rasmi, namba 4, changamoto. Viongozi wanawake ni wachache wanaotuwakilisha katika vikao vya maamuzi. Mfano, kwa wilaya yetu ya Bukombe walimu wakuu wanawake ni 10 tu kati ya shule 126, wakiwemo 6 kwa shule za sekondari. Maafisa elimu kata ni 2 kati ya kata 17, wadhibiti ubora ni 5, wawakilishi mahala pa kazi ni 19 kati ya 126. Kamati ya utendaji hakuna mwanamke zaidi ya wale wanaoingia kwa nafasi zao, mwakilishi na mwenyekiti wa kitengo. Idadi hii ni ndogo, japo kitengo kinaendelea kuhamasisha walimu wanawake kugombea nafasi za uongozi, na tuombe muongezeke nafasi za kuteua wanawake katika uongozi.
Mimi naomba tukuasa tuwapende watoto wetu. Watoto tunaowafundisha, ashumu kwamba umemzaa wewe.
Lakini nikupongeze na nikushukuru sana mkurugenzi, kwa kweli sasa hivi halmashauri yetu inakwenda vizuri. Tukifika pale kwa kweli tunathaminiwa kama watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Lakini niendelee kukushukuru mkurugenzi, hata na serikali ya Mama Samia Suluhu tunaendelea walimu kulipwa tunavyovidai kidogo kidogo. Hata mwezi uliopita na mimi ni mmoja wapo, ninashukuru kwa kweli kwa akaunti kidogo kalinenepa kidogo. Mungu awabariki sana.